Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wakati maandamano yanaendelea Marekani, uharibifu wa mali na ghasia vimepungua. Marekani inatakiwa kuwa na dozi milioni 1 ya chanjo ya COVID-19 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Mke wa waziri mkuu wa zamani wa Lesotho amekamatwa kwa madai ya mauaji ya mtalaka wa mumewe. Hujambo, karibu katika matangazo haya ya DUNIANI Leo. Naitwa Mary Mgawe na hivi leo basi moja kwa moja tunaanza matangazo haya kwa kukuarifu kuhusu maandamano yanayoendelea hapa Marekani. Wakati maandamano haya kukomesha utumiaji nguvu na mabadiliko katika mfumo wa polisi na sheria yanaendelea hapa Marekani, hali ya uharibifu wa mali na vilevile ghasia imepungua kwa kiasi kikubwa. Na wakati huo huo, makamu wa rais wa zamani Joe Biden amemkosoa Rais Donald Trump kwa jinsi alivyoshughulika na maandamano haya na ameahidi kwamba endapo atapata nafasi ataunganisha taifa. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Katika hotuba yake ya kwanza muhimu tangu kusitishwa kwa kampeni za uchaguzi kutokana na janga la virusi vya korona na kuzuka ghasia na maandamano kufuatia kifo cha George Floyd, Joe Biden amesema kitu cha kwanza akichaguliwa rais ni kuleta umoja miongoni mwa Wamarekani.
And everybody is frightened now. And everybody's angry.
Kila mtu anaogopa hivi sasa na kila mtu amekasirika.
And the first thing we have to do is bring people together.
Na jambo la kwanza tunachobidi kufanya ni kuwaleta watu pamoja.
Sounds hard, but you got to bring them together. And I recall from the time I announced, I said, I want to unite the country.
Inaweza kuonekana si jambo rahisi, lakini hebu niwaambieni, ikiwa hatutaunganisha pamoja taifa letu na kila kitu kinafanyika kwa amri ya utendaji, basi hiyo ni utumiaji mbaya wa madaraka.
And everybody saying he's just naive. Well, let me tell you something. If you don't unite the country and everything is done by executive order, that's called abuse of power.
Biden ambaye atapambana na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa mwezi Novemba alikuwa anazungumza na viongozi wa mji wa Philadelphia, hasa wa Marekani weusi, siku moja baada ya waandamanaji kuondoshwa kwa nguvu nje ya White House.
The bad news about democracy and the good news, consensus. You got to bring people who really have a way forward.
Ingawa habari za ghasia na mali kutiwa moto zilitanda katika vyombo vya habari, lakini maandamano mengi yamefanyika kote nchini kwa amani na kuleta mchanganyiko wa watu na ujumbe wa umoja. Maria ni mmoja kati ya kina mama waliojitokeza kutoa wito wa mageuzi.
Black people in this country have never had equal protection under the law.
Watu weusi katika nchi hii hawajapata kamwe kupata ulinzi sawa chini ya sheria. Haijapata kutokea. Watoto wangu wanapotoka nje ya nyumba wakiwa wamevalia tisheti inayofunika kichwa maarufu kama hudi, huwa sina wasiwasi. Lakini kila mama hapa ana hofu juu ya mtoto wake, hasa watoto wakiwa weusi. Hili ni kosa na si haki.
Waandamanaji wengi wanatafuta njia za kuendeleza mbele vita vya kupatikana haki za kiraia badala ya kufanya ghasia. Mwandishi huru Christiana Mpokoswa anatoa wito kwa waumini wa kanisa lake lenye mchanganyiko wa watu kuchukua hatua.
As a believer, really grieves me the most is that in a nation that claims to be Christian, that these things really misrepresent God's And I have two Black boys, and one of the very first things that I've taught them about who God is, is that he is just.
Kama muumini, kitu kinachonihuzunisha mimi zaidi ni kwamba katika taifa ambalo linadai ni la Wakristo, mambo haya yanatendeka ambayo hayawakilishi matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mimi ninawaambia vijana wangu kwamba Mungu anataka haki kutendeka.
Hayo yakitendeka, waandamanaji wengi wameanza kusafisha miji yao kutokana na maandishi yaliyoandikwa kwenye ukuta, kufagia vioo kutokana na madirisha ya maduka kuvunjwa na watu kuungana pamoja. Licha ya juhudi hizo, hata hivyo, hapo jana usiku polisi walilazimika kutumia mabomu ya machozi na kutawanya watu waliokuwa wakikaidi amri ya kutotoka nje iliyotangazwa katika miji mingi ili kukabiliana na ghasia. Na kulikuwepo na wizi wa ngawira katika miji kadhaa, mfano huko New York. Katika mji huo jana, polisi wanaripoti waliokamata watu 200, hata hivyo wakisema ni wachache kulinganisha na watu 700 waliokamatwa siku ya Jumatatu usiku. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Kazi nzuri ya Abdu Shakur Abud, na tutaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kuhusu maandamano haya jinsi yanavyoendelea na kukuendelea kukupasha wewe mtazamaji wetu katika Duniani Leo. Marekani inatakiwa kuwa na dozi milioni 1 ya chanjo ya COVID-19 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, amesema Dr. Anthony Fauci, mkurugenzi wa taasisi ya udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na mjumbe wa jopo la ikulu ya Marekani la kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Fauci amesema pendekezo hilo la chanjo lilitolewa na kampuni ya Moderna kwa kushirikiana na taasisi yake inatakiwa kupelekwa katika kiwango cha mwisho kipindi cha sama kwa ajili ya watu kujitolea kufanyiwa majaribio, hatua inayojulikana kama kundi la tatu. Amesema hatua hiyo itajumuisha watu 30,000. Chanjo itafanyiwa majaribio kati ya watu wenye umri wa miaka 18 hadi 55 pamoja na wazee na watu walio na magonjwa ya kudumu. Ameongeza kuwa wanasayansi wanatakiwa kuwa na maelezo ya kutosha kati ya mwezi Novemba na Disemba kujua kama chanjo hiyo inafanya kazi. Chanjo ya AstraZeneca iliyofanyiwa majaribio Uingereza itafuata utaratibu huo huo hapa Marekani. Na mke wa waziri mkuu wa zamani wa Lesotho amekamatwa kwa madai ya mauaji ya mtalaka wa mumewe, waziri mkuu aliyejiuzuru hivi karibuni. Dhamana ya Maesaiah Thabane ilikataliwa wiki iliyopita. Bwana Thabane pia ametajwa kama mtuhumiwa katika mauaji ya Lipolelo aliyepigwa risasi miaka 3 iliyopita kabla ya Bwana Thabane kuapishwa kuwa waziri mkuu. Watu hao wawili walikanusha kuhusika katika mauaji hayo. Kesi hiyo imesababisha mvutano wa kisiasa huko Lesotho. Bwana Thabane alijiuzuru kama waziri mkuu mwezi uliopita kufuatia shinikizo kutoka katika chama chake. Lipolelo alikuwa katika harakati za talaka na Thomas Thabane wakati mauaji yanamtokea. Equatorial Guinea imetaka mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO aondoke nchini humo. Shirika la habari la AFP limeripoti likinukuu taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na chanzo cha habari kutoka shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa. Nchi hiyo inamshutumu Triphonie Nkurunziza kwa kutoa taarifa zisizokuwa sahihi za kesi ya maambukizi ya virusi vya korona, ikisema kuwa hatuna tatizo na WHO, tuna tatizo na mwakilishi wa WHO hapa Malabo. Waziri Mkuu Pascal Obama Asu alinukuliwa akisema wakati akiwa katika baraza la Seneti Ijumaa iliyopita na kutangazwa moja kwa moja kupitia televisheni ya taifa. AFP hata hivyo imesema serikali ilimtaka aondoke kwa sababu Malabo imepata nyaraka inayoonyesha akitoa taarifa zisizokuwa sahihi zinazohusiana na maambukizo hayo ya korona. Dr. Nkurunziza bado yupo Malabo kwa sababu hakuna ndege zozote zinazotoka, na imeripotiwa kwamba taarifa zinazotolewa na serikali na WHO hivi sasa zinafanana.
Wanaharakati wa demokrasia Hong Kong wamekusanyika nje ya bunge hii leo wakitaka nchi za Ulaya kupinga sheria ya usalama wa kitaifa ya China. Wanaharakati hao wanasema kwamba sheria hiyo inainyima Hong Kong uhuru wake ambao haupo China bara. Joshua Wong, mmoja wa wanaharakati hao, amesema kwamba nchi 7 za Ulaya pamoja na Umoja wa Ulaya tayari zimeelezea wasiwasi kuhusu ukandamizaji wa haki za msingi ambazo kila mtu ana imani nazo. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam, anayeunga mkono hatua ya Hong Kong yenye jumla ya watu milioni 7.5 kuwekewa sheria hiyo mpya, amewasili Beijing leo Jumatano kwa mkutano na viongozi wa serikali kuu. Mazungumzo yao yanahusu sheria hiyo mpya ya usalama. Mahakama nchini Afrika Kusini imesema kwamba baadhi ya masharti yaliyowekwa nchini humo kusitisha shughuli za kawaida katika hatua za kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona ni kinyume cha katiba ya nchi hiyo na kwamba haziwezi kutumika. Kesi hiyo ilifikishwa mahakamani na kundi la kutetea haki za kijamii la Liberty Fighters Network likipinga hatua zilizochukuliwa na serikali kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona na kutangazwa na Rais Cyril Ramaphosa. Mahakama Kuu mjini Pretoria imeamua kwamba masharti yaliyowekwa na serikali hayahusiani moja kwa moja na lengo kuu la kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya hatua zilizochukuliwa na serikali kupambana na virusi vya korona nchini Afrika Kusini zimetajwa kuwa kali zaidi kote duniani.
Kesi hiyo itaamuliwa baada ya siku 14 baada ya serikali kuwasilisha hoja zake. Serikali ya Rais Nicolas Maduro nchini Venezuela imekubaliana na kiongozi wa upinzani Juan Guaido jinsi ya kushirikiana kutafuta pesa za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa msaada wa shirika la afya katika nchi za Marekani PAHO, viongozi hao wawili watasimamia juhudi za kutafuta pesa kupambana na maambukizi ya virusi hivyo. Uhusiano kati ya Maduro na Guaido umekuwa mbaya, Guaido akitambuliwa na baadhi ya nchi ikiwemo Marekani kama kiongozi wa muda wa Venezuela baada ya uchaguzi wa mwaka 2018 uliokumbwa na utata. Kiwango cha pesa kinachohitajika hakijatangazwa. Katika taarifa ya maandishi, timu ya Guaido imesema kwamba PAHO litapokea pesa zitakazopatikana kwa ajili ya msaada wa kibinadamu na kutumika kupitia kwa mashirika ya kimataifa na wala sio kusimamiwa na serikali ya Maduro. Wafanyakazi katika kampuni ya kutengeneza magari ya Renault mjini Choisy-le-Roi nchini Ufaransa wameandamana na kufunga njia inayoingia kwenye kampuni hiyo kwa siku ya pili mfululizo. Waandamanaji wanalalamikia hatua ya kufunga kiwanda chao na kupinga mpango wa baadhi ya shughuli kuhamishiwa sehemu nyingine. Maandamano hayo yanajiri wakati serikali ya Ufaransa inatoa mkopo wa dola bilioni 5.6 kwa kampuni hiyo ya magari ambayo shughuli zake zimeathirika vibaya kutokana na janga la virusi vya korona na kupelekea kufuta karibu wafanyikazi wake 15,000 kote duniani. Na wanajeshi wa India wamewaua wapiganaji watatu akiwemo mmoja kutoka kundi la Jaish el Mohammed la nchini Pakistan katika makabiliano katika wilaya ya Pulwama, eneo la Jammu mpakani na Kashmir. Makabiliano ya risasi yalianza baada ya polisi, wanajeshi na polisi wa akiba kuanza operesheni ya pamoja katika sehemu maalum wanapopatikana wapiganaji hao katika sehemu ya Kangan. Mmoja wa wapiganaji hao ametambuliwa kama Abdul Rehman anayefahamika kama Fauji kutoka Pakistan na ambaye amekuwa miongoni mwa wapiganaji hao kusini mwa Kashmir tangu mwaka 2017. Kashmir ni eneo lenye Waislamu wengi na limekuwa likizozaniwa kwa miongo kadhaa kati ya India na Pakistan, kila mmoja akidai umiliki wake.
Tuelekee nchini Kenya ambapo taarifa zinasema kwamba wafanyabiashara walioathiriwa kutokana na kudorora kwa uchumi wameapa kuanza upya endapo serikali ya nchi hiyo itafungua mipaka yake. Tuungane na mwandishi wetu Babdi kutupasha zaidi.
Itafika wakati ambapo lazima kama nchi zingine tutafungua taifa letu.
Ni kauli ambayo inasubiriwa kwa hamu na gamu na wafanya biashara wikendi hii iwapo taifa la Kenya litachukua hatua sawa na zile ambazo pia zimechukuliwa na nchi nyingine ya kufufua uchumi unaoendelea kudidimia wakati huu wa janga la korona. Mdadisi wa masuala ya uchumi Daktari Abraham Rugo anasema asilimia kubwa ya wafanya biashara wanaoumia zaidi kwa kufungwa kwa miji mikuu na hata kuzuia usafirishaji wa bidhaa ni wafanya biashara wadogo.
Jambo ambalo limeweza kutatiza watu sana ni jinsi ambavyo pesa zinazunguka kwenye uchumi. Kwa kuwa na kwamba kumeonekana kunakuwa na very high inequality ya kwamba watu wengi pesa ambazo wanatumia katika ni pesa za mapato ya kila siku. Na hao ndio wameumia zaidi zaidi. Na wengine pia ni wale watu ambao wanategemea watu ambao wanafanya kazi katika ofisi. Pengine kuelezea, mtu ambaye anafanya kazi ofisini anakuja, anawacha gari yake pale kwa car wash, kule jamaa anapata kazi. Anapoenda ofisini kuna yule ambaye analeta chai na ambaye anafanya. Kwa hivyo kunaona ya kwamba kuna watu wengi ambao wanategemea mtu mmoja. Kwa hivyo hiyo ndio itaweza kufungua, kwa sababu watu walio na pesa ni wale ambao wako na mshahara wa kila mwezi, hao ndio wanatumia sana katika uchumi, na ni watu pengine takribani milioni 2 peke yake.
Serikali ya Kenya imetangaza mipango ya kusaidia biashara na raia kupiga hatua katika kipindi hiki cha uchumi kudorora, mipango ambayo inakisiwa kugharimu shilingi bilioni 53.7. Japo pesa hizo zitagawanywa katika sekta muhimu kama vile miundombinu, elimu bora, biashara ndogo ndogo na za wastani na vile vile viwanda vya uzalishaji. Abraham anasema wanaohitaji zaidi ni wafanya biashara wadogo.
Mtu ambaye ako na kuku 10, kuku 20, mbuzi 5. Kwa hivyo hao ndio wamezuiwa sana kwa sababu hawakuingia ile kategori ya cargo ambayo ilipeanwa kwa makampuni kubwa kubwa. Kwa hivyo pengine hiyo ikifunguliwa Unaona ya kwamba kutakuwa na ile mizigo inaweza ikasonga kutoka mahali pamoja hadi mahali pengine, na sekta ya uchukuzi pia ikaweza kufufuliwa.
Serikali za kaunti pia zimeelezea kuwa kuna mipango ya kubuni kamati maalum ili kutoa mwongozo jinsi ya kufufua uchumi katika majimbo tofauti, lakini bado Wakenya wanalalamikia hali ngumu ya uchumi na maisha baada ya kupoteza ajira kutokana na janga la korona.
Mimi matarajio yangu ni afungulie sisi curfew na hata lockdown yote, sababu furthermore hatujaona maana yoyote. Hata kukiwa na hiyo lockdown bado ugonjwa zinaongezeka, of which hatuna uhakika, sababu hata sina jirani ambaye anaweza sema amegonjeka mimi, so I don't understand hata hiyo corona ni kitu gani.
Taifa wakifungua itakuwa na uzito na wepesi. Niko na hakika watu wengi watatoroka, wenye hawana kazi wanaenda kupanda magari kwenda Western, Nyanza, wapi na wapi, Kisii, nao watakuwa wanasambaza ugonjwa.
Serikali ya Kenya aidha inahofia kuwa huenda ikashindwa kuafikia malengo yake ya mwaka huu. Hii ni kutokana na athari za janga la korona kwa uchumi. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Umoja wa Mataifa Jumanne imekusanya nusu ya fedha kati ya dola bilioni 2.41 zinazohitajika kwa ajili ya masuala ya misaada ya kibinadamu huko Yemen, taifa ambalo ama kwa hakika limeharibiwa na vita na maambukizi ya virusi vya korona. Katika mkutano wa wafadhili ulioandaliwa kwa pamoja na Saudi Arabia katika miaka 6 ya uingiliaji wa kijeshi. Dola bilioni 1.35 zilichangwa katika mkutano uliofanyika kwa njia ya mtandao uliokuja wakati makundi ya msaada yanaonya kuwa virusi hivyo vinaweza kudhoofisha Yemen zaidi baada ya miaka mingi ya ghasia na kusababisha upungufu wa fedha. Bila kuwa na hitaji la fedha, tayari programu 30 kati ya 41 za Umoja wa Mataifa huko Yemen zinaweza kufungwa katika wiki chache zijazo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kama hatua za haraka hazitochukuliwa. Umoja wa Mataifa unasema tayari Yemen inakabiliwa na mzozo mbaya wa kibinadamu, huku maelfu ya watu wakiuawa na inakadiriwa kuwa watu takriban milioni 4 wamekoseshwa makazi na vita na maelfu wengine wanakabiliwa na utapia mlo. China nayo imesema Jumatano kwamba taarifa zinazotolewa kuwa ilichelewesha kutoa taarifa za COVID-19 kwa shirika la afya ulimwenguni sio za kweli. Msemaji wa idara ya mambo ya nje Zhao Lijian ametoa maelezo hayo katika mkutano unaofanyika kila siku na kujibu swali la AP kwamba WHO imekasirishwa na kucheleweshwa taarifa za ugonjwa huo wakati mlipuko umetokea huko China mwezi Januari. Hata hivyo, China iliripoti kesi moja mpya ya virusi vya korona na kesi 4 za dalili za maambukizi China bara Juni 2. Hiyo ni kwa mujibu wa tume ya afya ya nchi hiyo. Idadi ya maambukizi hadi leo katika China bara ni zaidi ya 80,000. Idadi ya vifo haijabadilika, ni 4634. Na katika taarifa nyingine, Sudan Kusini ni moja ya maeneo barani Afrika yenye mbuga nyingi za wanyamapori. Nchi imehifadhi wanyama wa aina tofauti tofauti, lakini kutokana na mgogoro wa kivita, ghasia na ghasia, watalii wengi wameshindwa kufika katika nchi hiyo. Tuungane na Patrick Nduwimana akitufafanulia zaidi kuhusu taarifa hii.
Hii ni Sudani Kusini, ni moja ya makazi ya wanyamapori wengi barani Afrika, nchi ambayo ina misitu na jangwa kavu lenye hali ya ukame, lakini haitembelewi na watu kutoka nje kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimesababisha kuwa na barabara chache zinazopitika na sehemu ambako ndege zinaweza kutua. Ukubwa wake ni sawa na Ufaransa, lakini maeneo yake makubwa yametengwa na hayawezi kufikiwa.
Ni mmoja wa maeneo mazuri yasiyojulikana barani Afrika, makazi ya wanyamapori wengi. Sudani Kusini inajivunia ardhi yake kubwa yenye rutuba, pori lake kubwa, eneo la jangwa na msitu ambao haujaguswa upande wa mashariki mwa White Nile ambao unafika hadi Ethiopia. Kila mwaka paa na swala 1,200,000 wanavuka eneo kubwa la ardhi ya nchi hiyo lenye ukubwa wa kilomita mraba 95,000 ambao ni sawa na nchi ya Hungary. Pia Sudani Kusini makazi ya idadi kubwa ya simba, ndovu na wanyama mbalimbali wa porini walionusurika dhidi ya vita vya miongo mingi na vitendo vya majangili.
And we have got plenty of white ear kob which are almost
Sudani Kusini ina wanyama wengi aina ya kob wenye masikio meupe ambao wanashindana na mbwa mwitu waliopo nchini Tanzania na Kenya.
competing with the wildebeest in Tanzania
Sudani Kusini bado ni mgeni sana katika kuharibiwa kwa maeneo yake ya hifadhi, na watalii watafika hapa mara tu serikali itakapoundwa na amani kurejea.
and Kenya. So South Sudan is really still very virgin, and tourists will come as soon as the government.
Wengi watafika kujionea wanyamapori walioko Sudani Kusini.
Asilimia 15 ya nchi ina hifadhi za kitaifa na mbuga za wanyama, ardhi ambayo kawaida imelindwa kisheria lakini inayosimamiwa na idara ya wanyamapori yenye uwezo mdogo wa kifedha. Kabla ya timu ya wanahabari wa AFP kutembelea mbuga ya taifa ya Boma kabla ya janga la virusi vya korona, walinzi wa mbuga walikamata ngozi za chui wawili kutoka kwa mtu aliyewakamata chui ambao wako katika hatari ya kutoweka. Paa na twiga waliuawa na kuliwa kama chakula na wanajeshi kutoka pande zote. Ndovu ambao idadi yao ilikuwa 80,000 miaka 50 iliyopita waliuawa na wapiganaji waliokuwa wakitafuta pembe waziuze ili kuhifadhi vita.
Peace will be crucial for this country. Yeah? There's tremendous wildlife resources here, but they also, of course, have suffered tremendously over decades of war, particularly in the past 6 years, but it's still out there.
Amani itakuwa muhimu kwa nchi hii. Kuna rasilimali nyingi za wanyamapori, lakini pia walipata shida sana kwa miongo kadhaa, haswa katika miaka 6 iliyopita.
So if peace comes together,
Ikiwa ulinzi utaimarishwa, ulinzi wa kutosha katika maeneo yote yaliyoandaliwa na nje ya maeneo yaliyoandaliwa, kwa sababu wanyamapori wengi huelekea nje ya maeneo yaliyohifadhiwa, basi hakika urithi wa kitaifa utalindwa katika siku zijazo.
Juhudi za kuhifadhi mbuga ya taifa ya Boma zilivurugika mwaka 2013 wakati mapigano kati ya serikali na waasi yalipozuka na kuigeuza mbuga hiyo kuwa uwanja wa mapambano. Katika miaka ya karibuni, wanyama ambao ni nadra sana kama bongo, mbwa wasio wa kawaida na tumbili aina ya red colobus waliopigwa picha na kundi la kimataifa la Fauna and Flora International wamesababisha uvumi kuhusu kitu gani kinaendelea katika ardhi ambayo haishughulikiwi. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Shukran sana Patrick Nduwimana katika taarifa hiyo. Na habari nyingine, ubomoaji wa eneo la asili la mji maarufu wa Jamestown, mji mkuu wa Ghana, Accra, ulianza mwezi uliopita ili kupisha ujenzi wa mabilioni ya dola ya bandari ya uvuvi ambayo imejengwa na China. Hapa basi mwenzangu Hadija Riami anatuarifu zaidi.
Vifusi ndio vimebaki katika uwanja wa mpira hapa Jamestown, mji wenye idadi kubwa ya wavuvi ambako watoto walikuwa wakifika uwanjani hapo kufurahi na kucheza kabla majengo kuvunjwa mwezi Mei. Uvunjaji huo umefanywa kwa ajili ya kuruhusu mradi wa ujenzi unaofadhiliwa na serikali ya China kwa ahadi kwa mamlaka kwa watajenga bandari ya kisasa. Shirika la hisani la Jane Streetwise Foundation ambalo linalenga kuboresha maisha ya vijana linasema lilipewa notisi ya muda mfupi kabla majengo kuvunjwa, ikiwa ni pamoja na mabweni ambayo yalikuwa ni makazi ya takriban watoto 50. Na Boko Kwatei wa Jane Streetwise Foundation anasema
These are children whose some of
Watoto hawa baadhi yao wana hali ngumu sana kwa upande wao, kwa sababu wazazi wao ni vigumu sana katika jamii hii. Hakuna kazi yoyote au kazi kwa ajili ya wanawake hawa. Wanakuja hapa wanajishughulisha ili wapate chakula. Baadhi ya watoto hawa wanakaa hapa siku nzima bila ya chakula. Kwa hiyo tunaisaidia jamii hii.
kabla ya uvunjaji kufanyika, eneo lenye shughuli nyingi za uvuvi lilikuwa ni kivutio cha utalii ambako watu walifika na kujionea shughuli za uvuvi za kitamaduni, ngalawa za mbao zenye rangi na wanawake wakibanika samaki waliovuliwa. Colin Seymour Smith ambaye alikuwa akiongoza wataalam na pia anasema anasimamia jengo la sinema hapo, ana wasiwasi kuhusu hali ya baadaye kwa wale ambao wameishi hapo kwa vizazi na vizazi na hawana pa kwenda.
This is the biggest development.
Haya ni maendeleo makubwa sana yanatokea huko Ga Mashie au Jamestown. Kwangu mimi ni vizuri, lakini jinsi walivyoshughulikia hili suala au lile, hapo ndio kwenye tatizo.
Nyumba ya Abdul Razak Alotei ilikuwa ni miongoni mwa zile ambazo zimevunjwa. Kwa hiyo ametengeneza makazi ya muda kutokana na vifusi. Hana kazi kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Ana matumaini ya kupata kazi kwenye mradi mpya wa bandari.
Ninadhani itanisaidia mimi na familia yangu. Kwa hiyo kama wamesema watakuja, sisi tunapenda hilo. Lakini sidhani wana chochote cha kufanya hapa. Wamekuja, wamebomoa majengo yetu.
Maafisa nchini Ghana wanasema watawalipa fidia wale wenye malalamiko ya kisheria ambao wamepoteza mali zao na kuwahamisha kwa muda wavuvi kwenye ukanda wa pwani wakati wa ujenzi huo. Mwenyekiti wa Ashiedu Keteke Seth Raymond Tete anasema
When the fishing harbor is constructed,
Wakati ujenzi wa bandari ya uvuvi ukikamilika, utaboresha hali ya kiuchumi kwa jamii, na hiyo itakuwa na mabadiliko kwa maisha ya watu wengi katika jamii. Kwa hiyo tunaangalia kutakuwa na manufaa gani kwa watu wengi kuliko kwa mtu mmoja au wawili ambao wameathiriwa hivi leo.
mradi wa Jamestown Harbour utakuwa na shule mpya, ofisi, kiwanda cha samaki, soko na sehemu ya kuhifadhia samaki. Lakini ujenzi ulitarajiwa kuchukua takriban miaka 3 kukamilishwa na kuacha wengi katika bandari ya kihistoria muda mwingine wa kuuliza jinsi watakavyonufaika na mradi huo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa ni teknolojia. Na kampuni kubwa hapa Marekani ya teknolojia na mawasiliano Google imeshtakiwa kwenye mahakama moja mjini San Jose katika jimbo la California kwa tuhuma za kuhifadhi data za watumiaji wa huduma ya internet bila idhini yao. Mwandishi wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi yuko tayari kabisa kutuarifu.
Google pamoja na kampuni inayoimiliki ya Alphabet Inc zinatuhumiwa kukiuka sheria na kukusanya na kuweka data za mamilioni ya watu wanaotembelea mitandao mbalimbali bila idhini kutoka kwao. Iwapo kampuni hiyo itapatikana na hatia, basi italipa kiasi cha dola bilioni 5 kwa mamilioni ya watu watakaojumuishwa katika kesi hiyo ya jumla maarufu class action. Google ina umaarufu mkubwa duniani kote kwa sababu ya uwepo wake kwenye mtandao wa internet. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, data nyingi za watumiaji wa mitandao ziko katika hatari ya kuibwa au kutumiwa vibaya. Nyaraka za mashtaka yaliyowasilishwa na mawakili wa walalamishi watatu kwenye mahakama ya serikali kuu mjini San Jose zinaeleza kwamba kampuni hiyo imekuwa ikivamia siri za watu kupitia mfumo wake wa Google Analytics, Google Ad Manager na programu zingine. Lakini msemaji wa Google amekanusha shutuma hizo na kusema kwamba kampuni hiyo iko tayari kujitetea vilivyo mahakamani, kwani kwa mujibu wa kanuni za kampuni hiyo, kila mtu anayetembelea mtandao anajulishwa kwamba data yake huenda ikahifadhiwa. Kwingineko, kampuni moja ya kiteknolojia nchini Korea Kusini imebuni skrini ambayo inatumia mfumo wa kompyuta maarufu 3D kuonyesha picha ambazo zinamfanya mtu ahisi kwamba anatazama mawimbi ya kweli ya bahari. Skrini hiyo ambayo iko katikati ya mji wa Seoul na ndiyo kubwa zaidi katika mji huo, imeundwa na kampuni ya Samsung inayotengeneza vifaa vya kielektroniki kwa ushirikiano na kampuni ya CJ Powercast. Mradi huo umepewa jina la Wave. Huku Wamarekani wakiendelea kutafakari mustakabali wa teknolojia za vyombo vya anga za juu, siku chache tu baada ya mamlaka inayoratibu safari hizo NASA kufanikiwa kutuma chombo cha anga za juu cha SpaceX kiitwacho Dragon 9 kwenye kituo cha anga za juu za kimataifa, China nayo imerusha roketi mbili za kupeleka satellite za kufanya majaribio ya kimawasiliano kwenye anga za juu. Uzinduzi huo ulifanyika
Naam, basi muda umetutupa mkono mpenzi mtazamaji, tuonane tena kesho katika matangazo mengine.
ambao unatarajiwa kuwa wa manufaa makubwa hata zaidi katika siku za usoni. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika, Washington.
Stage 1.